Bwana Yesu apewe sifa. Langu jina naitwa Nabii Bulldozer. Nahitaji nizungumze maneno machache na ya muhimu hasa kuhusu ujana. Napenda sana kuzungumza na vijana mara kwa mara, maana najua vijana ndio wamebeba hatma ya mambo mengi ambayo tunayahitaji yatokee katika ulimwengu tunaoishi hivi sasa. Na vijana hawa hawa endapo kama hatutawatengeneza vizuri, yawezekana tukawa na hatima isiyokuwa nzuri zaidi, hasa katika ulimwengu tunaoishi, na mambo mengi yanaweza kuharibika na kukwama, na tukaendelea kubaki kwa muda mrefu na mjukuu anayeitwa majuto kwa sababu ya kutokutambua uthamani wa vijana. Ni kweli kuwa ujana siku zote ni umri wa kuthubutu. Ujana ni umri wa kuthubutu. Watu wengi hudharau vijana bila kujua, na sababu hii imewafanya vijana wengi na wao wanajisahau katika ujana wao kutekeleza mambo muhimu kwa ajili ya maisha yao. Ujana ni kama mtindo, unapita haraka. Keep it in your mind kwamba ujana ulionao is like a fashion, unapita haraka. Ujana ni moshi, ukienda haurudi. Hakuna mzee yeyote ambaye ana utajiri wa kununua tena siku zake za ujana. Hayupo na hatotokea kamwe. Kipindi cha ujana ni kimoja tu, ingawa baadhi ya wazee wanaitwa vijana wa zamani, wanajifariji tu, lakini haiwezi kuwa tena, maana muda umepita na sasa siku zao is numbered. Umri wa uzeeni unategemea ujana. Lazima uelewe jambo hili ili uwe na uzee uliotulia, wenye thamani, wenye baraka zilizotele. Inategemea ulifanya nini na wakati gani, hasa ukiwa katika umri wa ujana. Umri wa kati nao vile vile unategemea ujana. Huwezi kuitwa baba kama hujapitia umri wa ujana. Huwezi kuitwa mama mzuri kama hujapitia umri wa ujana. Ukweli huu unabainishwa na methali moja ya kuwa siku zote mvi anakula vilivyolimwa na nywele nyeusi. Tafadhali usibadilishe maana. Nywele zako nyeupe lazima zipitie kwenye nywele nyeusi, na ndipo ushiba na kuonekana kwamba zina thamani. Lakini kama una nywele nyeupe ila nywele nyeusi kuzitumia vyema, aibu yako ya mwisho huwa mbaya kuliko ile ya mwanzoni. Hivyo amini wewe kijana unayenisikiliza, ujana ni mtihani mkubwa ambao unahitaji kuufanya vizuri ili upate kuufaulu. Ujana ni umri mzuri sana wa kuwa tajiri sana, lakini vile vile ni umri mzuri sana wa wewe kuwa maskini sana. Tambua na uelewe, ujana ni mtihani kwa vile huna fursa nyingi zinazopotea, hazidumu, zinakuja na kupotea. Ukizichezea unaweza ukashangaa baadaye huzioni tena. Na kosa kubwa ambalo vijana wengi wamekuwa wakifanya ni kuamini kwamba akili inachukua nafasi ya uzoefu. Hebu nielewe, akili na uzoefu ni vitu ambavyo vinasumbua sana watu, lakini leo ninahitaji nikupe ufafanuzi juu ya kile ambacho Mungu amenieleza kuhusu swala la akili na uzoefu. Hakuna uzoefu bila akili, lakini akili inaweza ikawepo bila uzoefu. Sasa kinachotegemea mwenzake hapo ni nini? Uzoefu unategemea akili, lakini akili inaweza ikawepo bila uzoefu vile vile. Kijana mwenzangu, usiumizwe sana pale unapokwenda kutafuta kazi mahali na ukaulizwa swala la uzoefu, na bahati mbaya ukajikuta huna uzoefu na ile kazi. Mwisho wa siku ukaikosa ile kazi, alafu ukakosa tumaini la maisha yako. Nisikilize, akili unayo hata kama umekosa uzoefu, lakini ukitumia akili hiyo hiyo unaweza ukapata uzoefu zaidi juu ya kile unachokihitaji. Siku zote ujana unaishi kwa kutumaini, ila uzee unaishi kwa kukumbuka. Vijana wengi wana matumaini ya kufanya mambo makubwa, lakini siku zote wanabaki katika kutafuta uzoefu kwa nguvu kubwa. Hebu amini, matokeo makubwa yanaweza kutokea. Inategemea wewe kijana unaona nini mbele yako. Kama unaona umaskini, tegemea hakuna chochote unaweza kubadilisha kwenye maisha yako. Kama unaamini katika kufanikiwa, Tegemea mapinduzi makubwa katika maisha yako ya kimafanikio. Uzee unaishi kwa kukumbuka. Ndiyo maana mara nyingi uzee wa mtu unaweza ukawa na majonzi na majuto na vilio vya kila mara, kwa sababu kila mzee akikumbuka ule ujana aliyouchezea, akila bata, akiharibu fedha alizozipata kwa jasho bila kuwekeza, sasa hivi wakati wa mvi anakumbuka umuhimu wa nywele nyeusi. Ndiyo maana kumbukumbu zinakuwa ni nyingi zilizoambatana na msongamano wa mawazo, vilio na mateso. Nisikilize kijana, ujana wako una kesho, uzee una jana. Lakini kumbuka, anayewaza kesho basi kuna tumaini, ila anayewaza jana anakumbuka harakati na misukosuko aliyokutana nayo, hivyo anaweza kawa discouragement. Ujana una nguvu kubwa, uzee unategemea uzoefu. Lakini kumbuka, kinachofanya uweze kuishi si uzoefu, bali ni nguvu. Maana usijisahaulishe, elewa jambo hili kuwa fahari ya vijana ni nguvu zao na uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi. Sasa mvi haziwezi kukusaidia, lakini fahari, ukielewa kwamba kinachoweza kuleta ufahari kwenye maisha yako ni nini, na ukatambua kuwa ni nguvu ulizojaliwa na Mwenyezi Mungu, itakusaidia. Maneno haya aliandika nabii mkubwa Sulemani mwenye mafanikio makubwa kwenye kitabu chake cha Mithali sura ya 20 mstari wa 29. Nisikilize, wale wote wenye tabia za kudhalilisha vijana. Vijana hawapaswi kudhalilishwa wala kudharauliwa, maana mambo haya yameandikwa hata kwenye Biblia Takatifu. Nisikilize kijana, mtu asikudharau kwa kuwa wewe ni kijana, bali huwe mfano mwema kwa waamini wote kwa maneno yako, kwa mwenendo wako katika upendo, imani na usafi. Habari hizi za ujana wako zimeandikwa kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Kuna mithali ya maana sana ambayo wanaipenda kuitumia mara kwa mara na kuitafakari. Hii ni mithali ya Kiafrika. Inasema, siku zote muogope ambaye bado anakuwa, maana hujui kesho yake atakuwa nani. Kijana unayemdharau leo anaweza kuwa mtu mashuhuri na wa maana sana kesho. Nani anamjua mwanafunzi maarufu aliyefahamika kwa jina la Webster? Huyu jina lake halisi anaitwa Danieli. Ni mtunzi mashuhuri wa kamusi ya Webster. Yeye alijulikana kwa kuwa mchafu. Hii ndiyo ilikuwa sifa yake. Siku moja mwalimu wake darasani alimwambia, ukionekana na mikono michafu nitakutoa darasani. Danieli alionekana akiwa na mikono michafu mara kwa mara tena na tena. Mwalimu alimwambia, nyosha mkono wako. Danieli alitema mate kwenye kiganja chake na kujipangusa kwenye suruali lake, akitaka kusafisha mkono wake kabla ya kunyoosha. Mwalimu alivyoitazama sinema ile, alihisi kichefuchefu zaidi. Mwalimu alimwambia Danieli, kama unaweza kunionyesha mkono mchafu zaidi ya wako darasani, nitakuachia bila adhabu. Muda mfupi baada ya kuombwa mkono mchafu zaidi, Danieli alinyosha mkono wake wa pili ambao ulikuwa mchafu zaidi. Lakini cha ajabu, huyu Danieli tunayepata kisa chake hiki leo ndiye huyu huyu Danieli ambaye alitokea kuwa msomi wa hali ya juu na kutunga kamusi ya Kiingereza kwa Kiingereza. E bwana we, usimdharau kijana anayekuwa, maana hujui kesho atakuwa nani. Siku zote vijana wanahitaji watu wa kuwaiga na si wakosoaji. Na sana sana wazee walio wengi na watu mashuhuri walio wengi wanapenda sana kukosoa jitihada za vijana, na hawatambui kuwa wakati mwingine ukosoaji wao umelenga kuwarudisha nyuma hawa vijana na kuwakatisha tamaa kabisa. Hebu penda kujitengeneza wewe kwa ajili ya wengine kukuiga, maana vijana wengi wanapenda sana kuiga watu waliosimama katika mfano ulio bora zaidi, na wanachukia sana wale wanaokosoa kazi zao, maono yao, na hali huwadhoofisha kiakili na kinguvu na kisaikolojia, kuwafanya kwamba waonekane hawawezi kufanya chochote kinachoweza kuleta mapinduzi ya kimafanikio kwenye maisha yao. Kijana mwenzangu, ujana ni umri wa kuthubutu.
Kijana ana mbawa za kumwezesha kupaa na kwenda mbali zaidi. Mbawa hizo ni mbawa za matumaini na ujasiri. Ukiwa kijana, kila kitu kinawezekana. Karibu kila kitu kikubwa kimefanywa na vijana. Nielewe. Nani anamjua Isaac Newton? Huyu ni kijana aliyeweka katika maneno kanuni ya uvutano akiwa na umri wa miaka 24. Yupo jamaa mmoja mashuhuri sana anaitwa Hugo Grotius. Huyu ni baba wa sheria za kimataifa. Alikuwa mtaalamu wa lugha ya Kilatini akiwa na umri wa miaka 9. Yeye alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu akiwa na umri wa miaka 12. Mwanasheria akiwa na umri wa miaka 15. Mwanahistoria maarufu sana akiwa na umri wa miaka 20 na mwanasheria wa kimataifa akiwa na umri wa miaka 21. Bado umri huu wote ulikuwa ni wa ujana na akafanya mambo makubwa yaliyoutikisa ulimwengu. Nani anamjua Kwame Nkrumah, rais wa kwanza wa Ghana? Yeye alibahatika kuwa mwalimu mkuu wa shule akiwa na umri wa miaka 22. Nani anamjua Charles Dickens? Charles Dickens yeye alifanikiwa kuandika kazi inayoitwa Oliver Twist iliyokuwa maarufu sana duniani akiwa na umri wa miaka 25. Nikijikumbusha historia hii, natamani ningejua ukweli huu kabla ya kufikisha miaka 18. Ukweli ni kuwa chochote bila chochote, hakika huwezi kupata chochote. Ni ukweli usiopingika kuwa ili kupanda lazima ushuke kwanza. Ni ukweli kwamba fursa inaonekana ikiwa ndogo wakati inakuja na kubwa wakati inatoweka. Yawezekana unaudharau ujana wako na unauona kuwa ni mdogo sana, ila yawezekana ukaja kukumbuka kwa majuto makubwa wakati inatoweka, na huo umri unakuvuta, unakuwa na mvi na watu wanaanza kukuita mzee. Sikiliza, anza kupanda kidogo kidogo, maana ni ukweli kuwa ukipanda upepo utavuna tufani. Ni ukweli kuwa kutumikia ni kutawala. Ni ukweli kuwa muda ni mali. Vijana, zingatieni umuhimu wa ukweli huu, ufanyie kazi, maana muda ni mali. Ujana wako ukishapita, majuto yatakuwa ni makubwa, lakini ukizingatia kufanya yaliyo bora na mema kwa kutumia fursa Mungu aliyokupa ya ujana huu, hakika mvi zako zitafurahia matunda uliyoyavuna ukiwa na nywele nyeusi. Naitwa Nabii Bulldozer. Mungu amenituma kwa ajili yako. Amen.